Vituo vya daladala sasa tumeona watu wameanza kubadilika, lakini pia katika maeneo ya mialo nimebahatika kupita katika moja ya mwalo ambao shughuli zake kubwa ni uvuvi wa dagaa. Nako pia tumeshuhudia kwa kiasi fulani, ieleweke kwamba ni kwa kiasi fulani tu tahadhari zimeanza kuchukuliwa licha ya kuwepo kwa msongamano mkubwa katika maeneo hayo.
Wanasemaje ukiongea nao? Kwa sababu kama tahadhari inachukuliwa kwa kiwango tu na si kwa kiwango kikubwa, basi kuna shida.
Nilichojifunza ni uelewa tu wa mtu mmoja mmoja, kwa sababu viongozi wa maeneo hayo wamechukua tahadhari kwa maana ya kuweka ndoo za maji, lakini tu watu kwa kutokujali wamekuwa wakipuuzia hilo na kupita katika maeneo hayo bila kuosha mikono yao na nini. Lakini nimejaribu kuzungumza na baadhi yao kuhusiana hasa na msongamano wa watu. Wengi wamekuwa na hofu, lakini hali ya maisha imekuwa ikiwatia wasiwasi pia, kwa sababu wanasema tunatamani tusije hapa sokoni, lakini akifikiria nyumbani ameacha familia ambayo inahitaji kula, kuvaa na mahitaji mengine ya kibinadamu, kidogo hiyo imekuwa ikiwapa shida kidogo. Lakini nadhani tu ni ipo haja sasa kwa mamlaka ya maeneo hayo ya mialoni kuona namna nyingine ya kupunguza hiyo misongamano, lakini pia ikiwa ni kuweka na utaratibu mzuri wa wanaoingia kadhaa basi watoke kadhaa kwa ajili ya kuchukua hizo bidhaa zao. Japokuwa wao wenyewe wanasema huo msongamano ni wa muda tu, kwa sababu masoko hayo asilimia kubwa yanafanya 2 asubuhi mpaka majira ya saa 5 saa 4 hivi na kumemalizika. Kwa wanasema kwamba haina athari kubwa, lakini kiuhalisia bado kwa wataalamu wa afya wanapaswa kuangalia au kutupia macho zaidi katika maeneo hayo.
Asante sana Innocent Aloyce kutoka Mwanza.